Mungu ananiletea hii jambo sasa, usifanye vile ulifanya jana, fanya hivi. Sasa naweza kufanya kitu leo na wewe ushike hicho kitu ufanye vile nilifanya. Kesho kija nikwambia hapana, ukasirike. Yes, anafanya hivi watu wote wakiona, hapana. Labda Mungu ameniambia sasa, saa hiyo hii jambo nimebadilisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe pia Mungu anaweza kuambia hii, ni sababu ni muhimu kusikiza kila wakati. Nasema sababu gani? Namalizia. Wakati Joshua alikuwa Mungu anamsikiza, walipoingia na kuingia Yeriko, wakaamini tu wanaweza kufanya kila kitu bila Mungu kujua, kwa sababu Mungu ako upande wao. Sasa wakaenda wakaangalia majirani, watu wakaja kaambia Joshua, oh, hawa si kitu, unaweza tu kuenda na wanafanya nini? Tunawashinda, my friend. Walijaribu. Sasa wakati waliambia Joshua bila kuomba, kaambia walipoenda walitandikwa mpaka Joshua akarudi akauliza, Mungu, aibu gani hiyo umenipa? Akaambia Joshua, unajua kuna mtu mmoja ndani yenu mzaka alificha tulipoambia mwende kwa vita. Nikasema kila kitu mlitoka huo kisiingie kwa kwenu, lakini kuna mtu mmoja alificha, na huyo mtu ndio amesababisha mshindwe. Sasa akasema niweze, akaambia kitu afanya, ambia Waisraeli wote watoke nje, watoe kila mtu kitu aliingiza kwa nyumba atoke nacho. Huu ni ukaguzi. Watu wanasema nikishaficha kitu Mungu atajuaje? Pia atajuaje? Mungu alitoa oda, kila Mwisraeli atoke kwa nyumba, na kila Mwisraeli kitu uliingiza kwa nyumba utoke nacho. Ikajulikana ni nani alifanya Waisraeli wakashinda. Sasa unaweza kushindwa si kwa sababu wewe umekosa, unaweza kushindwa kwa sababu wale ambao wanakufuata wamekosa. Ni kwa sababu gani? Wewe hukusikiza sauti ya Mungu. Vile alivyokuambia jana, ukafikiria utumie maneno ya jana, na kumbe leo Mungu amebadilisha sauti. Sasa Mungu kama Joshua angeuliza Mungu, nifanyeje? Mungu anamwambia kabla hujaenda kwa vita. Lakini Joshua naye akanyamaza. Akafikiria kwa sababu alishinda juzi, pia ana ushindi. Amen.
Amen.
Tunaelewa? So kila wakati hii kazi yetu ya ukuhani, kila wakati, hata kama ulifanya kitu jana, hata kama saa hii mkitoka hapa nje na mrudi hapa saa hii niwafundishe, utashangaa nitakuwa na mafundisho mengine tofauti, hata hii itakuwa imeenda, kwa sababu nimejizoea. Sasa mimi nimeshazoea, sioni kama ni ngumu kwangu. Nimezoea kupokea ujumbe mpya kwa kila group, uwe mmoja. Sasa hii ni yenu na hii hakuna mtu nimefundisha hii kweli, hakuna makuhani. Sasa hii yako ndio utakuwa unatumika na, kwa sababu hakuna makuhani nimefundisha hiyo ujumbe, na sifundisha kwa sababu ati mko wawili, fundisha kwa sababu mko wengi. Mungu analeta huu ujumbe. Sasa huu ujumbe ambao mimi nafundisha hapa ndio ujumbe ambao ni msingi wa ukuhani wako, kwa sababu kila mtu anapokuja hapa Mungu ananipa ujumbe wao. Ningetaka ningerudia yale niambia Henry, yale niambia hao, ningerudia tu, lakini sirudi. Ninatoa ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili yenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hayo ninafaa ujue huyu Mungu wetu kuna wakati ananipiganga kona, mimi nafuata yeye, anapiga kona, mimi nakuja naangalia yeye hakuna. Sasa nafika kwa kona nashindwa ako wapi. Hata Yesu kuna wakati alikuwa natoka wanafunzi wanajificha, wanauliza si anayopita huko ng'ambo, ndio anafuata. Mko naye? Hata kuna wakati Mungu mwenyewe alihepa mwanaye Yesu. Mpaka sasa Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? So ukijihisi mission imekuacha, ukijihisi mke wako amekuacha, ukihisi bwana wako amekuacha,